Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanaume mna nini siku hizi jamani? Yaani wanaume siku hizi jamani, hamtaki kuoa, mna shida gani? Unakutana na mtoto wa watu anafikia mpaka kutaka kukupa mahari umuoe. Yaani mwanamke anataka kutoa pesa yake mwenye, alimradi kwamba umuoe, lakini mwanaume hataki. Sasa kama umtaki mtoto wa watu, kwa nini lakini unamlaghai na unamdanganya, eh? Wanaume mna nini lakini, eh? Umtaki mtoto wa watu, kwa nini unamdanganya? Unamdanganya kila siku, sina hela, maisha magumu, sijui mamangu, sijui vipi, mke wangu, sijui watoto hawajaenda shule, sijui. Mwanamke anakwambia basi mimi nitakupa hiyo mahari, tena sio akukopeshe, maana kama mimi nakwambia nakukopesha, sikupi, chukua mahari ukanioe, hutaki, unamwambia subiri kidogo, sijui nini. Kwa nini mnadanganya watoto wa watu nyinyi, eh? Mtu kama hutaki kumwoa usimpotezee muda, mm? Utakuja kulipwa na huyo mtoto wako, ushangae ujue, utakuja kulipwa kwa dada yako. Wewe unachezea watoto wa watu, uje ucheke, mm? Wewe akichezewa dada yako, mamako, ndugu yako, wewe utakubali, mm? Mwanamke kafikia mpaka kutaka kukupa hela ya mahari, mm? Ili mradi umstiri, hamtaki, mm? Tunasikia mawaidha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye peke yake ndo alipewa ruksa ya kuoa wake wengi, mm? Alikuwa anaoa vikongwe, anaoa sijui wafanyakazi wa ndani, yani anaoa, lakini haimaanishi kwamba hao wote alikuwa anawapenda. Wengine alikuwa anaoa kwa kuwastiri, eh? Wanaume sasa hivi nyewe ndo mnaongoza kufa, wanawake tuko wengi, eh? Umma wa Kiislamu unaangamia, wanawake wanadhalilika, watoto wa zinaa wamekuwa ni wengi, mnawazalisha watu kisha hamwashughulikii. Wakati mmeambiwa mwanze na mathna, mwanze kuoa wake wawili, watatu, wanne, ili mustiri watu, mwastiri. Lakini nyinyi mtu anakaa na mke mmoja. Sometime hizi familia zinachangia, mwanaume akiongeza mke wao wanaona anamaliza pesa. Yaani familia inapigana vita kumtoa yule mke aliolewa. Sometime wanashirikiana na mke mkubwa, eh? Au bi mdogo kaingia, anashirikiana na familia, labda ilikuwa ishamchukia yule bi mkubwa, haimtaki muda mrefu, yaani ili mradi yani eti majukumu. Jamani, kuoa ni baraka, ndoa ni baraka, ndoa ni stara. Msichezee watoto wa wenzenu, Mungu hapendi, mm? Kama umekutana mtoto wa wenyewe anakwambia ni wewe, ujue anakupenda, hebu mstiri. Acheni tabia mbaya, sawa? Acheni tabia mbaya. Kama mtu humtaki usimchezee, muache. Unakutana na mtoto wa watu, mm? Kila siku unaenda unamchezea, anaondoka, unamchezea, anaondoka, unamchezea. Wewe unarudi kwa mkeo, unakula, unalala, unaamka. Mwenzio kule anafanyaje? Lakini na sisi wanawake, wewe mwanamke umeenda umeolewa, mm? Mwanaume kakuwa mke wa tatu, mke wa nne, mpende mheshimu, mpende mheshimu, kakuchagua. Sasa usiende kule ikawa ndo chanzo cha kumgombanisha yeye na mkewe, ukajifanya tena wewe bi mdogo ndo umependwa sana kuliko uliowakuta. Sio kitu kizuri. Ukaenda kule ukaanzisha tafrani yeye na familia yake, inakuwa sio vizuri. Na nyie wenzetu wakiwa wakubwa, jamani, mm? Waislamu sote ni ndugu. Mruhusu mwanaume amstiri mwanamke mwenzio. Huenda huko mtaani kuna mtu anazini kwa sababu ya njaa, kuna mtu anazini kwa sababu ya shida za kimaisha. Unapomruhusu mumeo akaongeza mke, hata na wewe umepata fadhila, mm? Unapata thawabu kwa Mungu. Alafu Mwenyezi Mungu alivyokuwa na shani, Mm? Bi mkubwa mke, mume akiongeza mke, ukianzisha tafrani ndio unazidi kuingiza mikosi. Ukikubali ile hali hata kama unaumia, eh? Unashangaa lile pendo ambalo mume alienda kuoa kule la bidogo linahamia kwako, watu wanakuheshimu, mume anakuheshimu kwamba ameenda ameoa, lakini hata kama unaumia, lakini umetulia. Mm? Umeelewa eh? Mm. Kwa hiyo jamani, wanaume, dini yetu sisi wake mwisho hao. Unakaa na mke mmoja miaka nenda rudi, eh? Mke anasema ni hapa, ukiongeza mke utaniacha mimi au utamwacha huyo? Au unaongeza mke, mwanamke anaenda anakwambia, yani utamwacha huyo mkeo ama uniachie mimi. Ukiangalia mwanaume anashindwa kwa sababu mke kakaa naye miaka nenda rudi. Kwa hiyo anachokifanya anaamua kumwacha mtoto wa watu. Mtu kaoa jamani, mke hata miezi 6 bado, bi mkubwa unapambana mwenzio aachwe, unamtia nuksi, sio tabia nzuri. Na we mke mdogo unayeolewa umependwa, lakini unaenda unapambana kwamba imradi mke mkubwa aachwe na watoto akaangaike huko, sio kitu kizuri. Tuvumiliane jamani, haya maisha ni ya kupita tu, kuna maisha baada ya hapa. Mm. Kwa kama kuna maisha baada ya hapa, na sisi tukiwa Waislamu, Uislamu ni kustiriana, ni ndugu. Umeolewa mke mdogo, nenda kamheshimu mke mkubwa, ishi naye vizuri. Haijalishi binadamu upo, lakini kuvumiliana, wivu upo, mi mwenyewe nao we lakini namshukuru Mungu sio ule wa roho mbaya. Vinaumaga nyie, hey, visikie hivyo hivyo mm? Lakini kuna kustiriana. Usimzuie mwanaume asioe, halafu kila siku anaenda kwa mwanamke huko, kila siku na anasema mke wangu hataki nioe. Unajifanya una pressure, mwanaume akitaka kuoa unajifanya kila siku unalazwa, unaanguka, kumbe hutaki mume aongeze mke. Sio kitu kizuri jamani. Mm? Dini imesema wanaume waoe. Eh. Wewe unajifanya "Ah, mimi wake wawili siwawezi, wake wawili siwawezi," lakini huku somewhere tunakuona. Mm. Na nyie ambao mna wake wengi nyie, tulieni. Sio mtu una wake wanne bado unahangaika. Unahangaika nini? Mnene unaye, mwembamba unaye, mrefu unaye, mfupi unaye, mweupe unaye, mweusi unaye. Eh? Leo unalala zamu huku, kesho kule, kesho huku. Eh? Starehe zote unapatiwa. Kuna mwingine anajua kupika, kuna mwingine anajua mahaba ya pale maeneo husika, kuna mwingine ni best friend, ukienda anakushauri, mnataniana, mnacheza. Kuna mwingine ni mfanyakazi anakuongezea kipato, anakusaidia. Tutulie jamani. Mm? Kuna kuulizwa, kuna kufa jamani. Mm? Kuna siku ya hukumu. Maisha mafupi. Maisha mafupi, hebu tutulie jamani. Mm. Maisha yani, ndoa ndo inabeba kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu. Yaani kama binadamu, mwanamke huna ndoa, msiba. Mwanaume huna ndoa, msiba. Ndoa ni kitu kizuri, lakini shetani mara nyingi anakichezea. Yaani ibilisi muda wote anacheza na ndoa. Na ndio maana ukiingia kwenye ndoa tafrani zinakuwa nyingi kuliko mnavyokuwa nje. Kwa hiyo tuvumiliane, inna Allaha maaswabi. Hey, Mwenyezi Mungu nijalie nipate mume mwema mimi, mbona sina bahati? Hey, jamani, hatari. Zinaa imekatazwa. Mm. Licha ya kuifanya kuikaribia tumekatazwa, lakini leo ndo imeshamiri hatari. Mm. Ndio imeshamiri. Jitu ananiambia nioe, alitaki nioe mpaka utiliwe limbwata. Una shida gani wewe? Una shida gani? Acheni mambo yenu ovyo, watizame hivi tabia mbaya.